Kwa sababu pia ndugu zangu katika imani, watu kutosoma dini ya Allah ni sababu ya kudhihiri maasiya, ni sababu ya kufanya kuwa mepesi maasiya yakawa rahisi sana. Na maasiya, ndugu zangu katika imani, yanaathiri sana nafsi zetu. Ndugu zangu katika imani, zinatukuka na kupata utukufu kwa sababu ya kumtii Allah tabarak wa taala, na zinakuwa ni nyonge na kuwa ni dhaifu kwa sababu ya kumwasi Allah tabarak wa taala. Fasahibu almaasiya dhalil, na mtu mwenye kufanya maasi ni dhalili. Walmahanatu muhitatun bihi, na udhalili na unyonge wenye kumzunguka. Wa in tadhahara bilizza, hata kama atajidhihirisha kwamba yeye ana izza na utukufu na ukubwa. Allah tabarak wa taala anasema, innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu ulaika fil adhallin, hakika ya wale ambao wanamuasi Allah tabarak wa taala na mtume wake, hao watakuwa ni katika watu wenye udhalili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ju'ilat dhulla, na umejaliwa udhalili, wasighar, na unyonge, ala man khalafa amri, yule atakayekhalifu amri yangu. Yaonyesha kwamba hapa pia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba maasi pia ni katika kumwasi, katika kwenda kinyume na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiacha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tambua utapata udhalili na unyonge, kwa sababu ni katika maasi ya makubwa kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufanya bid'a. Katika maasi ya kuchelewesha sala au kutosimamisha sala, Al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala anasema, aba Allahu illa an yudhilla man asahu, Allah amekataa isipokuwa kumdhalilisha yule atakayemuasi. Na maasi ni mengi sana katika kupoteza sala, kama anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, as-salatu indahu athqalu min al-jibal wa tan'im badanihi واتباع لذته عنده هو رأس المال فما أعظم خسارته. Anasema mtu sala kwa mtu fulani ni nzito sana kuliko mlima. Yaani utamkuta Muislamu sala ni nzito kuliko mlima jabali, lakini kuneemesha mwili wake na kufuata yale anayoyapenda na ladha kwake yeye ni jambo ambalo ni rasul mal, ni rasilimali. Fama a'dham khasaratihi, ukubwa ulioje wa hasara ya mtu kama huyo ambaye yeye swala ni nzito kwake yeye, lakini kutafuta luqmatul aish, kutafuta maisha na kuhangaika na dunia ni jambo ambalo ni ladha kwake yeye. Kutafuta kufuata matamanio ni jambo jepesi kwake yeye, ni rasilimali yake. Huyu hasara kubwa aliyokuwa nayo. Ndugu zangu katika imani, jambo la kusimamisha sala pia ni katika iman, na kuiacha sala ni jambo la kufur na ni katika madhambi. Kama kuiacha sala idhaatuha kufur, kuiacha sala ni ukafiri. Waman hafadha alaiha kanat lahu nuran fi qalbihi, atakayehifadhi sala atakuwa na nuru katika moyo wake, wa wajhihi, na uso wake, wa qabrihi, na nuru itakuwa katika kabri lake, wa hashrihi, na siku ya kukusanya siku ya Kiyama, yule mwenye kusimamisha sala. Je, vipi kwa mtu ambaye asali kabisa? Atafufuliwa akiwa pamoja na Hamana na Qarun wa Ubay ibn Khalaf, atafufuliwa na watu hawa waovu. Lakini ndugu zangu katika imani, huyu ni yule ambaye anaiacha sala. Vipi yule ambaye anaipuuza sala yake, anaichelewesha na kuitoa katika wakati wake? Huyu ndiye amepata hasara zaidi. Wailun lilmusallin alladhina an salatihim sahun, adhabu kali itawafikia wenye kusali. Vipi? Naam. Kwa hiyo jambo la kuacha sala na kufanya tadhii sala ni katika miongoni mwa madhambi, na madhambi yanaathiri nafsi. Ndugu zangu katika imani, Lakini mtihani tuliokuwa nao, madhambi leo hii yamekuwa ni madogo. Kullama saghura dhambu fi auni al-abd azma inda Allah, kila inapokuwa dhambi ni dogo kwenye macho ya mtu, basi madhambi haya yanakuwa ni makubwa. Yani kuna watu madhambi yanapokuwa ni madogo kwenye macho yako, basi tambua madhambi hayo kwa Allah tabaraka wa taala ni madhambi makubwa sana. Basi wa iyaka wal muhaqqarat adh-dhunub, tahadhari na madhambi madogo yenye kudharauliwa, kwa sababu dhambi inapokuwa dogo, fa innahunna idha ijtama'na ala ar-rajul ahlakathu, madhambi yanapokuwa haya madhambi madogo haya yanapokusanyika kwa mtu, basi humwangamiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama mathalu almuhaqqarati adh-dhunub kaqaumin nazalu fi batni wadin fajaa dha bi'udin wajaa dha bi'udin hatta andaju khubzatahum. Mtume anatupa mfano asema, hakika mfano wa madhambi madogo, muhaqqarat, madhambi yenye kudharauliwa, madhambi madogo ni mfano wa watu nazalu fi batni wadin, wametelemkia na kufikizia katika sehemu la bonde. Fajaa dha bi'udin wajaa dha bi'udin, huyu akaja na kipande cha kuni na yule akaja na kipande cha kuni. Hatta andaju khubzatahum, mpaka wakachoma mikate yao. Yani dhambi linaanza kuwa ni dogo kidogo na kusanyika kidogo mpaka inakuwa ni mfano wa jabali. Anas radhiyallahu anhu, Anas bin Malik alikuwa akisema, innakum lata'maluna a'malan, mnafanya matendo nyinyi, hiya adaqu fi a'yunikum min ash-sha'ri, jambo hilo ni dogo sana kwenu nyinyi katika macho yenu kuliko unywele mmoja. In kunna lana'udduha ala ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam min almubiqat, ikasisi jambo hilo tulikuwa tunalihesabu katika zama zetu katika madhambi yenye kuangamiza. Leo hii madhambi madogo hayana shida ya kuzungumza na pia madhambi ya kutenda. Mtu anaweza akazungumza neno akalidhani kwamba ni dogo, huenda nitatubia, akafanya matendo akaona jambo halina shida, nitatubia baadaye. Lakini kadiri mtu anavyozidi kupanda kufanya dhambi dogo dogo hivyo, anapanda mpaka anafikia katika zina, anaanza murasala, kutumia meseji, anachati, anapanda mpaka inafikia hali inasalimia waziwazi, inakwenda mpaka inatokea zina. Hivyo dhambi linavyozidi kuongezeka ndivyo linavyozidi kuwa kubwa, na dhambi lake linazidi kuwa ni kubwa zaidi. Lakini pia ndugu zangu katika imani, dhambi halishii tu basi, adhambi laisa muktasiran ala fi'li al-ma'siya fahasib, dhambi halishii katika kufanya madhambi tu, dhambi lake haliishii hapo. Bal inna taksira fi adai alwajib min jumlati almaathim, katika kufanya uzembe wa kufanya ibadati ni katika jumla ya madhambi. Yani katika kufanya uzembe wa kutekeleza jambo la lazima ni katika jumla ya madhambi mtu anayeyafanya, anapata taksir. Jambo la kusoma dini ya Allah tabaraka wa taala, yani ukaanza kupata uzito, rejea nyuma, tambua kuna madhambi unayafanya umwasi Allah tabaraka wa taala, yaanza kuondoka nuru ya ilmu. Alilmu nur, elimu ni nuru, haizimiki nuru hiyo isipokuwa kwa maasiya. Tusiizime nuru ya ilmu kwa sababu ya maasiya, tusimuasi Allah tabaraka wa taala. Ndio maana watu wakiambiwa jambo la kukaa kusoma dini ya Allah, mtu apata uzito sana, ni kwa sababu ya maasiya. Na pia nyuma yake kuna shetani anamfanya kuwa ni mzembe. Kila mmoja anafahamu madhambi anayoyafanya, bali insana ala nafsihi basira, anajuana na Mola wake. Madhambi anayoyafanya wengine hawayajui. Haya ndio yanakufanyia taksiri jamaa, yana unafanya taksiri katika hudhur, Fi majalis ilmi, inakufanyia uzembe na kutia uzito katika kuhudhuria katika vikao vya ilmu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema wal maasi far'ani, maasi yako katika aina mbili. Wal maasi far'ani, tarku wajib wa fi'l muharram. Madhambi maasi yamegawanyika katika sehemu mbili, yako katika far'u mbili, matawi mawili. Tawi la kwanza ni tarku wajib, kuacha jambo la lazima. Na kusoma, ndugu zangu katika imani, katika jumla ya mambo ya lazima, sio mambo ya khiari, sio mambo ya khiari kwamba waweza kuchagua nisome au nisisome dini ya Allah tabarak wa taala. Sehemu ambayo waweza kuchagua usisome ni mahala ya kusoma dini, kusoma elimu isiyokuwa ya dini ya Allah tabarak wa taala. Kuna khiari, ndio maana kuna watu wana handasa, ndivyo maana tunakutana, kuna watu wana udaktari, kuna wengine wana umeneja, wengine ni wahandisi na wengineo wana fani zao. Lakini dini ya Allah tabaraka wa taala lazima ujue tauhid, lazima usome sala. Wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun, kaifa ta'budu Allah biljahl, vipi unamwabudu Allah tabaraka wa taala kwa ujinga? Ana mimi nishajua bana, anaacha kusoma dini ya Allah tabaraka wa taala, nishajua, hali ya kuwa ni mambo chungu mzima ambayo hayajui, na fitani zinakuwa ni nyingi sana. Na chanzo cha kusaidia wewe kuthibiti katika ibada na kusoma sawa sawa, kuzifanyia kazi sawa sawa ibada, ni lazima usome dini ya Allah tabaraka wa taala. Lakini utakapokuwa hausomi dini ya Allah tabaraka wa taala, inakuwa ni sababu ya tarku wajibi, unakuwa umeacha jambo la lazima na ni katika maasi. Na pia akasema fi'lu muharram ni kufanya jambo la haramu. Faman taraka adaa alwajib, mtu atakayeacha kutekeleza jambo la lazima, ma'a alqudrati alayhi, pamoja ana uwezo wa kulifanya, fahuwa asim, mtu huyu atakuwa anafanya maasi. Haya ni maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Mangapi sisi tuna uwezo nayo, ni jambo la lazima ambalo la kuhusu sio na Muislamu mwingine kwamba labda ni faradhi kifaya, la kuhusu wewe kabisa, kama kusomesha sala, jambo la kusoma dini ya Allah tabaraka wa taala ni jambo la lazima. Sheikh al-Islam anasema atakayeacha kutekeleza wajib pamoja na kuwa na uwezo wa kufanya hilo jambo la wajib, basi huyu anafanya maasi. Sisi tuna maasi mangapi katika upande wa wajibati? Uzembe wa aina ngapi tumeufanya? Sasa tukirejea upande huo huo wa ilmu, kwa sababu ndio tumetangulia kuanza nayo, maasi yanayofanya yamekuathiri mpaka wapata uzito. Unaposikia jambo la ilmu, basi unaona moyo wa mtu wanyongonyea, sura ya mtu yanyongonyea. Kukaa dakika ngapi? Ukitizama baada ya salatu al-maghrib, baina ya salatu al-maghrib na isha ni muda mchache sana, waweza kufunga duka lako ukarudia kufunga. Toka asubuhi unafanya kazi asubuhi mpaka jioni, hauna muda wa kukaa kumsoma Allah tabaraka wa taala, hauna muda wa kusoma qala Allah, hauna muda wa kusoma qala rasuluh. Wiki nzima kila asubuhi mpaka jioni, akwambia ni msimu wa kulima. Msimu wa kulima, nani anaenda kuruzuku huko mashamba? Mashamba unaenda kulima, mtoa riziki ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Kama Allah ndo mtoa riziki, usiache haki yake. Huenda mtu akakaa shambani akaona kulima ni udhur, akawa anaunganisha hadi swala, hali ya kuwa ana udhur wa kuunganisha swala na iko karibu na labda na masajid, au akachelewesha swala, atasali saa 10. Huyu ni kwa sababu ya madhambi ambayo anayafanya, huenda mtu hajazinduka. Sasa kufanya kule kwa madhambi kwa kusababisha uwache wajib na uyaendee mambo ya haramu, kama alivyotuambia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba madhambi yako, maasi yako katika far'an. Far'u ya kwanza ni tarku wajibin, kuacha jambo la lazima, wa fi'lu muharram, na kufanya jambo la haramu. Mwenye kuacha jambo la lazima pamoja na kuwa na uwezo wa kulifanya anakuwa amefanya madhambi. Waman lam yataqaddam bitaa taakhara bitaksir, Yule asiyetanguliza kumtii Allah tabarak wa taala akachelewa akarudi nyuma kwa sababu ya uzembe, Allah anasema liman shaa minkum an yataqaddama au yataakhar, anayetaka miongoni mwenu atangulie au achelewe. Lakini hii aya hii imeteremka kwa tahdid, sio kwamba kwa khiari kwamba nikiwahi hakuna shida. Kwa hiyo lazima ndugu zangu katika imani, na pia maasi tuzilu nura alqalb, maasi yanaondosha nuru ya moyo, pia yanaondosha barakatul ilm, baraka ya elimu, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna lisayiati dhulmatan fil qalb wa sawadan fil wajh wa wahnan fil badan wa naqsan fil rizq wa bughdan fi qulubil khalq. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna lisayiati dhulmatan fil qalb, dhambi ovu ni kiza, ni giza katika moyo. Dhambi linatia giza katika moyo wako. Wasawadan fil wajh, na utia uso, na utia weusi katika uso. Mtu huenda alikuwa anang'ara, yani mtu ukimtizama, na mambo haya watu wengi huwa hawayajui isipokuwa ni watu wenye ambao wamepewa na nuru na wao pia. Akimtizama mtu anaona na nuru ya sunna, anang'aa uso wake, yani kana kwamba amepaka mafuta anang'ara. Ni mweusi asili yake, lakini kana kwamba amepaka mafuta hivi anang'aa. Lakini anapofanya bid'a ile nuru inaondoka, hata kama atakuwa ni mweupe, kama wanavyotaja maulama kwamba mtu anapokufa ni Shia, yani akafa ni mshia ithna sharia au rafidha, uso wake ubadilika huwa kama khinzir, kama nguruwe. Uso wake katika kufa kwake sura inabadilika. Sasa na mtu anapokuwa hai, anapofanya madhambi pia uso wake unaanza kupoteza nuru. Mtume anasema wasawadan fil ard fil wajhi, na weusi unaanza kupatikana usoni. Wa wahnan fil badan, anapata unyonge katika mwili, anaanza kupata uzito, unyonge, athari ya madhambi. Anaposikia adhana apata ile tathabut, anapata ile uzembe, shetani anaanza kumpa uzito. Hapa si niko karibu na msikiti, ngoja nisubirie iqama, ngoja nisubirie rakaa ya kwanza, hivyo swala mpaka inakwisha. Tizama watu wa mpira, watizama mpira, mashabiki wa mpira walivyokuwa wameingia katika mambo ya ajabu, na tizama sala zao. Wakati tunafanya daa Bukoba, msikiti ulipokuwa zamani ulikuwepo kuna holu la mpira jirani, lakini adhana yatoka, mtu kwenye holu la mpira anasikia, iqama inasimama anasikia, swala inaisha, yuko ndani ya holu, so, swala zinasikika kwa sababu zilikuwa tukitumika spika, inakwisha. Baada ya swala unaona mtu baada ya mpira anakuja na swali, Allahu Akbar. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba mpira ni madhambi, ni haramu. Sasa mpira huu ambao ndani yake kuna kamari, kuna ushirikina, wamkuta mtu ajigamba kwamba yeye ni Yanga. Hizo wakati tunasoma Dar es Salaam Jangwani, kuna kipindi fulani walikuwa kwenye mazoezi yao, kesho mechi kubwa ya Simba na Yanga. Usiku tunaona watu wanazunguka pale usiku baada ya salatu al-isha, kabla yani kubeile baada ya salatu al-isha na kusogea kwa mbele, watu wako uwanjani kule wanafanya nini pale? Umar ilipo Umar bin Khattab kibla yake pale kwenye ulikuwa uwanja wa mazoezi wa Yanga. Kesho yake asubuhi tunaenda kucheza mpira, tunakuta umemwaga damu kafara kwenye goli la kwanza, goli lile jingine, na katikati, na pale ambapo kunapigiwa penalty umemwaga damu pale. Kwa maana ya kwamba wanafanya nini? Ushirikina, si ndio? Na washabiki wanalijua jambo hili mpaka wasema mchawi wa timu fulani, ni hatari.
Sasa wewe Muislamu ambaye wasoma sunni, labda sunni salafi, mtu wa sunna, alafu kweli waweza kushabikia watu ambao wafanya ushirikina wa wazi, ambao hawafichikani kwa kila mtu? Inakuwa ni ajabu sana ndugu zangu katika imani. Ni ushahidi wa kwamba mtu ashabikia ushirikina, ashabikia maasi. Siku zote mshabiki wa mpira, mtu akwenda kwenye maholi, utamkuta ni mtu ambaye anafanya uzembe wa sala, uzembe wa ibadat, ya kuonyesha kwamba madhambi haya anayofanya yanamletea uzito katika kufanya jambo la ibada, yamletea unyonge katika jambo la ibada. Na pia athari mbaya ya madhambi, wa naqsan fi rizq. Mtume anasema huleta mapungufu katika riziki. Mtu anapozidi kufanya maasi ya riziki yake ndipo inapozidi kushuka. Leo ajiuza alikuwa akipata 100, inaanza kushuka inakuwa 50, mpaka anakosa kabisa. Baada ya watu kuingia kwenye mikopo ya riba, watu wakaingia katika kudhulumu katika mizani, na watu kuwaibia na kuwapunja kwenye vipimo vyao, na watu kulaghai katika biashara yao, ikawa ni sababu ya kuondosha riziki yake ikaporomoka. Tunafahamu wauza michele, sawa, mtu ananunua akishakoboa mpunga wake, kuna watu wanatafuta, kuna mawe fulani wanaenda, yale mawe yanayopatikana kwenye mchele anaongeza kwenye gunia, angalau aongeze kilo fulani. Amewafanyia khiana watu, alafu ni biashara yake ya kudumu kabisa, anaendelea, anataraji kwamba huyu baadaye atoboe apate riziki nzuri. Na riziki sio lazima iwe mali tu au ya biashara tu. Riziki inawezekana ikawa ni watoto, riziki inawezekana ikawa ni afya. Kwa hiyo kwa kushangaa mtu baadaye riziki ambayo Allah tabaraka wa taala amempatia watoto, watoto wanamgeuka, wanakuwa ni adui yake. Mbona mimi sikuwa hivi? Mbona mimi sina tabia hizi kwa wazazi wangu? Ni kwa sababu ya maasi unayoyafanya. Huenda unafanya maasi makubwa mpaka watoto kugeuka. Mtoto akaribia kumshikia mzazi wake upanga, mtoto anamdharau mzazi wake. Rejea nyuma. Pia anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa bughdan fi qulubil khalq, na pia kuchukiwa, kupatikana bughdha katika viumbe, katika nyoyo za viumbe, kama ilivyokuja athar ya kwamba athari za madhambi zaweza kudhihiri mpaka kile ambacho nakisimamia. Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala anasema, inni la a'si Allah fa'arifu dhalika fi khuluqi himari wa khadimi. Anasema Fudail ibn Iyad, Al-Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala, kwamba inni la a'si Allah, mimi ninamuasi Allah tabaraka wa ta'ala, fa'arifu dhalik, nalijua jambo hilo kwamba nimemwasi Allah, fi khuluqi himari, katika tabia za punda wangu, wa khadimi, na mtumishi wangu. Yani zile tabia, kwa sababu Allah tabaraka wa taala huingiza chuki mpaka kwa viumbe hata visivyozungumza, kwa sababu ya maasi ya mtu anayefanya. Anasema anamuasi Allah, labda anasahau, kwa sababu maasi ya mtu anaweza kafanya akasahau, na kwa sababu ya muhaqqarat adhunub, madhambi yenye kudogeshwa. Lakini dalili anazozijua kwamba anazijua ya kwamba Allah tabaraka wa taala nimemwasi hapa, kwa kuona tabia za watumishi. Tuna wafanyakazi huko nyumbani, si ndio? Tuna watumishi huko nyumbani. Nashangaa mtumishi kesho ana kila siku yeye ni kuunguza tu. Wewe mbona ukipika maharage unaunguza wewe? Tena chakula unachokipenda yeye ndo anakiharibu. Sawa? Umemtuma akanunue maharage, amenunua kilo moja ya nyama, wakati anabidi anunue na unga pale. Sasa tunafanyaje sisi? Anarudi duka limefungwa. Tabia uanza kuziona mpaka kwa nani? Inabidi pale urejee nyuma na kufanya istighfar, kumtaka Allah tabarak wa taala istighfar kwa wingi. Yani athari Allah zikuonyeshe kwamba wewe umemwasi Allah tabarak wa taala. Lakini pia ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia, na muda umeenda, ya kwamba Baadhi ya watu wadhani kwamba jambo la dhambi idha lam yarau ta'thirahu fi alhal, kwamba kama hajaona athari hapa, yani athari za madhambi wasipoziona wakati huu wale wanakofanya madhambi katika hali, yani wakati ule wanafanya madhambi, huenda ikachelewa athari zake. Wayansauna annahu min athari dhambi, mpaka watu wanasahau kwamba ni athari ya madhambi. Allah anasema man ya'mal su'an yujza bihi, mwenye kufanya maovu lazima alipwe. Wala yajidu, anasema Allah tabarak wa taala, wala yajidu lahu min duni llahi waliyan wala nasira, hatompata yeye kinyume na Allah tabarak wa taala kipenzi wala mwenye kumnusuru siku ya Kiyama. Kwa hiyo madhambi athari yake huenda ukaona kwamba haipo hapa, labda kuondokewa riziki. Kila siku mtu ashangaa na kula riba, riziki zake zinafanya nini? Zinaongezeka. Mtu anatapeli, riziki yake inaongezeka, ndio anazidi kuwa tajiri. Athari za madhambi zazidi kuongezeka, huenda asizione wakati huu wa dunia akiwa hai, na mbaya zaidi athari zikute siku ya Kiyama. Hiyo ni hatari sana ndugu zangu katika imani. Athari kuzikuta siku ya Kiyama, ni bora athari uzione hapa duniani ziishe na kufanya istighfari kwa Allah tabarak wa taala. Kwa ndugu zangu katika imani, pia katika madhambi athari yake yanasababisha kuondosha elimu katika kichwa, kusababisha kusahaulisha ilmu. Ile sunna uliyoifahamu miaka ile inaondoka kwa sababu ya maasi. Tumeelewana Waislamu? Kwa hiyo madhambi yana athari katika upande wa ilmu, yana athari katika upande wa kushikamana na manhaj, yana athari katika kushikamana na sunna. Ndio maana wale ansaru sunna, kwa sababu ya kushikamana na bid'a, kwa sababu bid'a ni madhambi, na kuzifanyia mujamala na kuzipamba pamba zile sunna bid'a na kuzifananisha na sunna, ikawa ni sababu ya kupotea njia ya sawa, wakapotoka katika njia ya sawa. Kila siku mtu anapanda kwenye maasi yake, anapanda anapanda mpaka ifikia hali awatetea watu ambao ni watu wenye vita na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo madhambi yanaathiri, lazima tuyafahamu ndugu zangu katika imani. Na ukiona una taksir katika ibadat, hasa jambo la hudhur, mtake Allah tabarak wa taala msamaha, fanya istighfar kwa wingi. Hasa jambo la hudhur katika majalis alilm, la kukaa kwenye vikao, ukikaa wahisi moto, jue kwamba kuna shetani na pia kuna madhambi wayafanya, huenda wayajua na huenda usiyajue kwa sababu ya kutokaa kwenye vikao vya ilmu. Kwa ndugu zangu katika imani, maasi pia yamerahisishwa leo hii, yanaonekana hakuna dhambi, ni mambo ya kawaida. Utandawazi bwana, mtu ananasihiwa madhambi anayofanya wazi, anakwambia utandawazi bwana. Sawa. Kwa ndugu zangu katika imani, nasaha zangu mimi ni watu tushikamane na ilmu, kama tulivyotangulia katika ahmiyatul ilmi, ya kwamba elimu inapokuwa katika mji fulani, basi mji huo shari hupungua na pia huwa na kheri watu wake, na kheri ya mji huu ni nuru ya kituo hiki, na baraka ya mji huu ni kwa sababu ya kituo kama hiki ambacho chafundisha qala Allah, qala rasuluhu, qala sahaba, chafundisha sunna iliyokuwa sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini la sivyo, basi mji huu ungekuwa unakosekana kheri. Wajua wale wazee walivyokuwa wanaijua mji huu ulivyokuwa na kupatikana vituo vya sunna na mpaka kupatikana da'wa salafia, ni baraka iliyoje! Hii ni nuru, tusiipoteze kwa sababu ya bid'a, tusiizime kwa sababu ya maasiya, tusiizime kwa sababu ya kufanya uzembe wa kusoma dini ya Allah. Tuimarishe kwa kusoma, tuimarishe kwa kukumbushana kusoma.
Wewe hauna umri kama Abubakari alipokuwa analazimiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, watu bora ni wale ambao umerefuka umri wao na wakawa na matendo mema. Na katika matendo mema ni kusoma dini ya Allah tabarak wa taala. Salafu salih walipokuwa wakifikisha miaka 40 na kuendelea, walikuwa wakikaa katika masajid, wakikaa msikitini, wakijishughulisha na kusoma Qur'an na wakijishughulisha katika kusoma ilmu. Lakini leo hii ukitizama wazee msikitini hawapatikani. Tizama misikiti, achana msikiti huu, tizama misikiti mingine. Nimeambiwa hapa kuna misikiti mitano Bukene, si ndio? Misikiti ya sunna miwili, misikiti ya makhurafi mitatu, si ndio? Si ndio au? Lakini tizama ile misikiti ambayo hiyo ya dai sunna na misikiti ya makhurafi, unawakuta wazee wangapi tujalie mida ya saa 11. Leo hivi vikao vyao ni kujadili labda mpira kwenye kahawa. Hawezi kuhamasishana, muda wa swala huu tutoke tukaswali, au muda huu tukahudhurie darasani. Shekhe tangulia tunakuja. Wala umuone, sasa shekhe mbona nimerudi tena na kukuta hapa, umesalia wapi? Kwa kweli shekhe tupeana udhuru. Au utamsikia mwingine anasema tuombeane dua bwana. Shekhe usisahau kuniombea dua. Wajua kwamba huko katika upotevu, wajua kabisa. Ndugu zangu katika imani, lazima tubadilike ili kutengeneza mujtamaa. Kubadilika kwako usifikirie hapa wewe kuteseka kusoma, bali fikiria kizazi chako, fikiria akhira yako. Njia nyepesi ya kuingia janna ni kusoma. Salafu salih walikuwa wakitamani kifo kiwakuta kwenye kusoma dini ya Allah, kwa sababu ya thawabu zinazopatikana na kheri inayopatikana siku ya Kiyama kwa sababu ya kusoma dini ya Allah, pia kuiyafungamanisha na matendo. Kwa ndugu zangu katika imani, inatakikana kuelewa kwamba asili ya dini hii msingi wake ni kusoma. Katika miongoni mwa misingi ya Uislamu, achana da'wa salafia tu, misingi ya Uislamu ni kusoma. Tumetanguliza aya ya kwanza kuteremka katika umma huu ni nini? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ni aya ya kwanza kabisa ya kwamba huu ndio msingi. Mtume apewa msingi, soma. Mwongozo utakuwa kuongoza wewe usome, na Allah tabarak wa taala katika siri ya kusoma. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa kwamba yeye ni ummiyu, asiyejua kusoma wala kuandika. Allah alikuwa na hikma yake kubwa sana ya kumtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiwe anajua kusoma wala kuandika, huwa kwamba kila kitu kinatarajiwa kutoka kwa Allah tabarak wa taala, ya kwamba mtu asiseme jambo wala asifanye jambo isipokuwa lisimame katika misingi ya elimu, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa azungumzi mpaka wahi uteremke. Wama yantiqu an madha anil hawa, Mtume azungumzi kwa matamanio tu, azungumza kwa wahi. Na hii ndio dalili ya tuonyesha kwamba wewe utakikani kufanya jambo lolote wala kuzungumza jambo lolote isipokuwa ikutangulie elimu. Wala huko mitaani usio Sheikhul Islamu ukatoa fatwa ukatoa kadha, hali ya kuwa elimu ni ndogo kwako wewe. Ndugu zangu katika imani ya